For the Easter season. And with us today ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Mambo vipi pasi?
Fit sana manze.
Kwa salama?
Niko safi.
Karibu sana.
Asante.
Maybe for the benefit of our viewers wale wa kufahamu, ujiintroduce tu na useme unahudumu na kanisa gani na itakuwa baraka.
Yeah. Amen. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo nakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Evangelist Jimmy Glory. Mimi ni mchungaji ambaye anachunga kanisa la Kitengela Happy Church. Tuko pale tunamtumikia Mungu pale, na pia leo niko hapa kumtumikia Mungu na kunena na maisha ya mtu mmoja.
Kabisa.
Amen.
Kitengela Happy Church.
Kitengela Happy Church.
Wako vipi kule?
Huko tunaitaga home of champions.
Home of Champions.
Wote, wote ni machampe.
Wote ni mawinners.
Ma winners kama mimi mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Pasi, karibu sana, it's been a while. Umekuwa salama?
Asante Sadiki. Niko fiti, huduma Mungu amekuwa mwema so far.
Kabisa.
Tangia niwe hapa na leo nimerudi tena, Mungu amekuwa mwema na bado tunasukuma kazi ya Bwana.
Naam. Kweli. Naam, na huduma yako haswa apart from the general congregation, huduma yako inagusia sana vijana.
Yeah.
Sijui Mungu amekuwa akikupatia neno gani kwa vijana na umekuwa ukifanya huduma wapi na wapi?
Mostly my ministry, sababu mimi ni kijana, huduma yangu inafikia kijana na pia inafikia hii generation ya sasa.
Kweli, kweli.
Kwa sababu Mungu akikuita katika generation huwaga anakuitia kwa wale watu wote wako pale, wawe wazee, watoto na vijana, lakini mostly nafikia vijana wengi sana. Nimekuwa na round hii sijakuwa nikitembea sana, lakini mwaka uliopita na nilikuwa Kakamega, nikawa Meru, alafu baadaye pia tukawa tunafanya mkutano mkubwa sana pale Kitengela.
Naam.
Lakini mwaka huu nimetulia sana sababu ya kanisa.
Naam.
Najua nilipofungua kanisa sasa inabidi utulie ule watu ya msingi imara.
Kabisa. Una build foundation, msingi.
Sasa saa hizi sikimbii sana.
Kabisa.
Saa hizi mimi ni mzee natulia pale nyumbani.
Naam, nashukuru.
Yeah.
Na pasi, sijui sikukuu ya Pasaka ina umuhimu gani kwa maisha ya Mkristo?
Sikukuu ya Pasaka ina umuhimu sana kwa sababu ni siku ambaye alikufa na akafufuka Yesu Kristo.
Naam.
So tunasherehekea ushindi, ni siku ya ushindi na ni siku ambaye kila mtu anasherehekea ushindi wa mfalme wetu Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka.
Kabisa.
Yo, so ni siku ya ushindi yani kabisa. Na mimi kwangu inakuwa siku ya maana sana.
Naam.
Amen.
Nitakupatia tu fursa uweze kutuhudumia.
Yeah.
And if you're on Facebook, Instagram ama Twitter, you can send in your prayer request right now.
Yes.
Just go to Facebook at KTN Tukuza, send in your prayer request, and in a few we'll be praying together with you. If you're trusting God for anything, just send in your prayer request there and we'll be praying together in a few. Right now, I'll hand you over to Pastor Jimmy Glory to take it away with the word on Youth Arise. This is Tukuza.
Amen, amen. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na nashukuru sana kwa muda huu ambaye Bwana ameweza kunipatia kwa ajili ya kunena na maisha ya mtu mmoja asubuhi ya leo. Mimi nimebarikiwa, Yesu ni Bwana, nimeokoka na niko mzima, niko ngangare kabisa, tayari kuweza kumwakilisha Yesu na kunena na maisha yako na kukupatia injili na mafundisho ambayo yatakusaidia kama Mkristo kukua na kuendelea katika haya maisha ya Ukristo. Naomba ujumuike na mimi tunapo soma kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9. Nitasoma mistari kadhaa. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 7, alafu baadaye ndaruka nitasoma mstari wa 10, 14 na 15. Alafu kuanzia pale tutakuwa tunasonga namna hiyo. Biblia inasema, basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aitwaye jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israel hakukuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke, uende ukawatafute punda. 4 inasema, naye akapita kati ya nchi ya milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwaona. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Yusu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, Na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. 6 inasema, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, na yote asemayo hutukia kweli kweli kabisa. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoienda. 7, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Akasema, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Biblia inasema mkononi mwangu nina yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Nitaruka hadi 10. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji aliyokuwamo mtu wa Mungu. Nitaruka tena hadi 14. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. 15 nikimaliza. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea. Akasema 16, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wa Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu na nimesikia kilio chao na kilio chao kimenifikia. Wacha tushukuru. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya usomaji wa neno lako mchana wa leo. Asante Bwana, tunapoenda kuzungumza neno yako kwa watu wako Bwana, naomba ya kwamba ukafungue mioyo yao, ili ya kwamba hili neno likapata nafasi ndani yao, hili neno likaokoe, likabadilishe na likainue watu wako. Na ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Ukuwa pale nyumbani, sema amina. Nataka nizungumze ujumbe ambao nauita leo, siri ya utajiri na mafanikio ya kimungu. Siri ya utajiri na mafanikio ya kimungu. Tunapoishi katika hii dunia, kila mtu anapenda kufanikiwa. Kila mtu anapenda kuishi maisha ya mafanikio na kuishi maisha ambayo ni mazuri. Hamna mtu hata mmoja ambaye anapenda kuhangaika, wala hamna mtu hata mmoja ambaye anapenda matatizo. Hata wewe nikikuuliza pale nyumbani unaangalia runinga asubuhi ya leo, haupendagi matatizo, lakini maisha ina mambo mengi na maisha ina mapito mengi sana. Na sometimes unaweza ukajipata umepitia katika mapito ya aina fulani ambayo yamekufanya umekuwa mtu wa aina fulani, ama heshima yako imeshuka, ama maisha yako pengine yalikuwa juu na yapo chini sasa na yamebadilika na hayawi sawa. Leo nataka nikufundishe mpenzi mtazamaji, siri ya mafanikio na utajiri wa kimungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1:2 inasema ya kwamba naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Mungu anataka tufanikiwe na tuwe na afya. Anataka uishi kwa afya na ufanikiwe, maisha yako yawe ya mafanikio. Ukitoka nje watu wakikuangalia wanasema kweli yule jamaa kafanikiwa, kweli yule mama kafanikiwa, kweli yule mtoto kafanikiwa. Mpango ya Mungu kwa maisha ya kila Mkristo ni kwamba tuishi maisha ya utajiri na afya na mafanikio. Mpenzi mtazamaji, nataka unisikilize asubuhi ya leo, maana Bwana amenituma ninene na mtu mmoja ambaye unanitazama pale nyumbani, unahitaji mafanikio. Unauliza, mtumishi wa Mungu, unahubiri kuhusu mafanikio, ni mafanikio gani hayo ambayo unahubiri? Nisikilize mpenzi mtazamaji, kuna mafanikio mawili katika dunia. Kuna mafanikio ambayo yanapeanwa na Mungu na mwisho wake hayanaga majuto, na kuna mafanikio ambayo yanapeanwa na shetani na mwisho yake yako na majuto. Biblia inasema ya kwamba baraka za Mungu zinafanya tajiri na wala hazina majuto. Basi kuna aina mbili ya mafanikio, lakini leo hatuangalii aina ya mafanikio. Leo naangalia aina moja tu, aina ambayo ni mafanikio ya kimungu. Ni vipi ambavyo Mkristo anaweza akaishi katika mafanikio ya Mungu? Ni vipi ambavyo Mkristo anaweza katika njia ambazo zinampendeza Mungu na bado awe na pesa na bado awe tajiri, bado awe na mali, bado amiliki mifugo, bado aishi kwa afya na maisha yake yanampendeza Mungu. Nisikilize mpenzi mtazamaji, wacha nikwambie, ina ukafanikiwa katika kimungu na pia ukaishi maisha vizuri hapa duniani, na bado unamheshimu Mungu, na bado unamwamini Mungu, na bado umeokoka, na bado unakwenda mbinguni. Mpenzi mtazamaji, nataka tuangalie siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio. Tumeangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9. Na katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9, kabla niingie katika siri za mafanikio, Biblia inaangazia mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli. Sauli ambaye alizaliwa katika familia ya Benjamini, baba yake anaitwa Kishi. Na Biblia pia inaangazia maisha ya mtu mmoja ambaye anaitwa Samueli. Nataka unipate vizuri, kuna Sauli na kuna Samueli. Sauli na Samueli ni watu wawili wa tofauti. Samueli alikuwa ni nabii wa Mungu katika ile wakati pale Israel, na Samueli alikuwa tu ni mwananchi wa kawaida kutoka katika familia ya Benjamini na baba yake akiitwa Kishi. Na leo nataka tuangalie hadithi ya Samueli. Samueli ameungana namna gani na Sauli, na ni vipi baraka za Samueli zilipatikana, za Sauli zilipatikana kutumia mtumishi wa Mungu Samueli. Nataka uandamane pamoja na mimi mpenzi mtazamaji, na siri ya kwanza ya mafanikio ambayo nataka nizungumzie asubuhi ya leo ni kwamba lazima uwe tayari kutumika na kutii. Kama unataka kufanikiwa, lazima uwe tayari kutumika na kutii. Na leo tunaangalia mfano mmoja wa mtu kwenye Biblia ambaye alifanikiwa sana kwenye Biblia, na huyu mtu anaitwa Sauli. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Samueli wa kwanza 9:2, Biblia inasema Sauli alikuwa kijana tena mzuri, na katika wana wa Israel hakuweko mtu mzuri kuliko Sauli. Biblia inasema Sauli alikuwa ni kijana mzuri, na maandiko yanasema alikuwa na mabega kwenda juu, alikuwa mrefu kuliko wote. Yaani kwa mfupi tunamaanisha Sauli alikuwa ni kijana bonge la handsome tu kama mimi hapa. Yaani alikuwa kijana yuko handsome, kijana yuko sawa, lakini Sauli alijifunza kutii na kutumika. Alijifundisha kutii. Maana Biblia inasema ya kwamba Sauli lakini alipoambiwa aende atafute zilizopotea na baba yake, alitii akaenda. Mahali tumesoma Biblia inasema ya kwamba baba ya Sauli alimwambia, nenda ukatafute punda zangu zenye zimepotea. Huyu ni kijana mwenye alikuwa na mabega, huyu ni kijana mwenye alikuwa very handsome, huyu ni kijana pengine alikuwa akipita kwa mtaa kila mtu anavunja shingo. Alikuwa ni kijana yuko sawa sana, lakini maandiko yananiambia asubuhi ya leo alipotumwa na baba yake atafute punda zilizopotea. Punda ni wanyama waliodharauliwa, lakini Samueli hata na uhandsome wake wote alitoka akaandamana na mtumishi wake, na wakaenda wakatafuta zile punda ambazo zilikuwa zimepotea. Nini mtazamaji? Ni kwamba mahali popote ulipo, jina lako ambalo uko nalo, umaarufu ambao uko nayo, uzuri ambao uko nayo, kama unataka mafanikio ya kimungu lazima uwe tayari kutumika na kutii. Sauli alitumika na akatii. Aliambiwa tafuta punda, hakuuliza punda ziko wapi, wala hakusema mimi niko handsome siwezi enda kuangalia punda. Alitoka na akaenda. Leo nazungumza na wewe ambaye pale nyumbani, nisikilize mpendwa. Mungu anaweza kuwa anakujaribu na vitu vidogo vidogo sana. Anakutuma sehemu ambayo unaona ni kana kwamba haifai, anakuambia fanya kitu, na pengine unaona hii kitu haifai, na pengine unajiona wewe uko juu sana, hauwezi ukajiteremsha chini ukafanya kazi mbovu mbovu na chafu chafu kama ile Sauli alikuwa anafanya ya kutafuta punda. Mpenzi mtazamaji, siri ya kuinuliwa ni kwamba lazima utii na uwe tayari kutumika. Siri ya kwanza, usipotii mamlaka huwezi kupata mafanikio ya maisha. Wale watu ambao huwa hawatii mamlaka huwa hawapati mafanikio ya kimaisha. Hata viongozi ambao hawatii mamlaka huwa hawapati mafanikio kwenye uongozi. Hata shuleni usipotii mamlaka hauwezi ukapata mafanikio. Mungu anataka tuwe watu wa kutii ili ya kwamba tukaweze kupata mafanikio ya kimungu. Siri ya pili ya mafanikio ni kwamba lazima uwe na uwezo wa kuwasikiliza watu ambao unatumika na kufanya kazi nao. Lazima uwe na uwezo ya kuwasikiliza wadogo wako ambao mnatumika na wao na kufanya kazi na wao. Na kupatia mfano wa Sauli kwenye Biblia, Samueli wa kwanza 9:5-7. Biblia inasema walipokuwa wakitafuta punda walikosa.
Basi Sauli akataka warudi nyumbani, ila mtumishi yule aliyeambatana naye akamwambia, tazama, katika mji huu kuna mtumishi wa Mungu, tuende kwake atuambie habari ya safari tunayoenda. Basi Sauli aliambiwa na mtumishi wake mdogo wake ya kwamba kuna mtumishi katika mji huu na twende atuambie punda zetu ziko wapi. Sauli akamuuliza, sasa tutaendaendaje tu huko, itakuwa kwaje tutaenda huko? Sauli akataka kukataa kidogo, lakini bado akamsikiliza mdogo wake ambaye alikuwa anafanya kazi na yeye. Huyo mdogo akamwambia, na vile alimwambia, hiyo ndio siri ya tatu ya mafanikio. Akamwambia kuna mtumishi. Sauli akamwambia, sasa huyo mtumishi tukienda kwake tutaenda na nini? Na mikate yenye tulikuwa tumebeba hapa imeisha. Akasema huyo mtumishi wake mdogo akamwambia, niko na shekeli. Akasema niko na shekeli robo saba hapa, niko na shekeli ambaye nataka tumpelekee. Shekeli ilikuwa ni kama pesa. Akasema niko na sadaka hapa, nataka tupelekee huyo mtumishi wa Mungu. Sauli akamwambia sawa, leta ile sadaka. Akachukua na akapelekea mtumishi wa Mungu Samueli, ili ya kwamba akaweze kusaidiwa kujua punda zake ziko wapi. Mpenzi mtazamaji, nataka nikuambie ya kwamba Mungu anataka ujifunze kuheshimu wale watu ambao ni wadogo, wale watu ambao unawadharau, wale watu ambao unaona kana kwamba hawezi wakakusaidia, wale unaona kana kwamba hawezi wakakupatia dili yoyote. Hao ndio watu Mungu anataka uheshimu na uwasikilize. Huyu mtumishi wa Sauli alikuwa na majibu ya shida ya Sauli, na alipomwambia Sauli akamsikiliza. So siri ya tatu ni kwamba heshimu na kuamini watumishi wa Mungu. Kama unataka kufanikiwa katika maisha, lazima uheshimu na uamini watumishi wa Mungu. Samueli 9:6 Biblia inasema kuna mtumishi wa Mungu naye ni mtu wa kuheshimika. Biblia inasema yule jamaa akamwambia Sauli, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli, na Samueli ni mtu wa kuheshimika. Kama tunataka mafanikio katika nchi ya Kenya, viongozi, kama mnataka mafanikio katika nchi ya Kenya, wananchi wa Kenya, kama mnapenda mafanikio ya Mungu, lazima muheshimu watumishi wa Mungu, lazima muheshimu manabii wa Mungu. Sauli alimheshimu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Samueli. Nne, siri ya mafanikio ya Sauli ni kwamba Sauli alitoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu. Walikuwa wamemaliza mikate, lakini mtumishi wa Sauli alikuwa na robo ya shekeli ya fedha. Lazima uende kwa watumishi wa Mungu na dhabihu. Lazima uende kwa watumishi wa Mungu na nini? Na dhabihu. Mungu anasema kwanza kwenye Biblia kwamba Sauli alienda kwa mtumishi wa Mungu Samueli na alienda na sadaka. So siri ya nne ya mafanikio ya Mkristo, lazima uwe mtu wa kutoa katika madhabahu. Kuna Mungu, kuna madhabahu na kuna mtumishi wa Mungu. Sasa unatoa kwenye madhabahu, madhabahu yanazungumza, madhabahu yatafanya ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Musa aliulizwa, uko na nini mkononi? Kile alichokuwa nacho mkononi ndio Mungu alitumia kupasua bahari ya Shamu. Bwana anazungumza asubuhi ya leo, anasema kile ulacho mkononi ndio kitatumika kwa ajili ya baraka zako na kuinuliwa kwako. Lazima uelewe hiyo siri ya mafanikio ya kutoa. Ili uweze kuwa na mafanikio ya kimungu, lazima utoe sadaka kwa watumishi wa Mungu ili Mungu aweze kukubariki na watumishi wa Mungu wapate kuomba na wewe. Lazima uwaheshimu watumishi wa Mungu. Lazima uwaheshimu watumishi wa Mungu. Lazima uheshimu watu ambao wako chini yako ili Mungu aweze kukufanikisha. Je, wewe unaheshimu watumishi wa Mungu? Je, wewe unatoa fungu zako na sadaka zako wapi? Je, wewe kuna mahali madhabahu ambayo yanazungumza kwa niaba ya maisha yako? Kuna watu mmekwama kwenye maisha, kuna watu mmeanzisha mabiashara zimekwama, mmejenga manyumba zingi watu, mmejaza magari kwenye njia lakini bado hazileti faida. Lakini ukiangalia biashara yako hakuna sehemu ambayo unampa Mungu. Lazima uchukue sehemu ya 10 ya biashara yako umpatie Mungu, ndio Mungu akufanikishe. Sauli alielewa mambo hayo na akafanya na Mungu akamfanikisha. Nataka tuangalie baada ya Sauli kutoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu Samueli, ni nini kilitendeka? Biblia inasema katika Samueli 9:14-16, baada ametoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba Sauli alichukua mafuta. Biblia inasema alichukua mafuta na akamimina katika kichwa ya mtumishi wa Mungu Sauli. Baada ya kutoa sadaka, alipokea ile inaitwa the reward of the prophet, na nabii wa Mungu Samueli akachukua mafuta Akammiminia na akamwambia, kuanzia leo wewe ndio utakuwa mfalme wa Israeli. Kwa sababu gani alimiminia mafuta, mpenzi mtazamaji? Ni kwa sababu Sauli aliheshimu watumishi wa Mungu. Ni kwa sababu Sauli aliheshimu nabii wa Mungu na akamwaga mafuta juu ya kichwa chake, na kuanzia hiyo siku Sauli akakuwa mfalme. Mpenzi mtazamaji, leo Bwana amenituma nikwambie, pengine unatafuta hata kiti cha kisiasa, pengine unatafuta kazi kubwa kwenye ofisi, pengine mpenzi mtazamaji unanuia kufungua biashara kubwa. Bwana amenituma nikwambie ya kwamba kile kitu ambayo unahitaji ni kuwaheshimu watumishi wa Mungu, ni kuenda katika watumishi wa Mungu wakuambie mambo yako, wakubariki, wakuombee, wakumwagie mafuta, alafu Mungu atakuwa na kuinua kama vile alimuinua Sauli. Mpenzi mtazamaji, nisikilize, siri ya kuinuliwa lazima ushuke kwanza. Ukishuka, ukinyenyekea, naye Mungu anakuinua. Nakumbuka miaka kitambo nilikuwa namtumikia mtumishi wangu wa Mungu, babangu wa kiroho Lucas Boke. Alipokuwa pale Kihanja nikitumika, nilikuwa nafagia kanisa, watu wananicheka, wananiita church wheelbarrow, wanaongea vibaya. Lakini wakati nilinyenyekea chini yake, akaachilia mafuta juu yangu. Leo hii nasafiri katika mataifa kuhubiri. Kwa sababu gani? Nilijifunza kuunganika na mafuta ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimtuma kwa maisha yangu. Mpenzi mtazamaji, nisikilize nikimaliza kwa mwisho. Biblia inasema baada ya Sauli kumwagiwa mafuta akaanza kutembea kwenda, na nabii Samueli akamwambia, na Roho wa Bwana yuko juu yako. Alipokuwa akienda, maandiko inasema ya kwamba alianza kutabiri, akaanza kutabiri. Sauli mtu ambaye alikuwa hawezi kutabiri, akaanza kutabiri. Kwa sababu gani? Alipokea kitu ambayo tunaita double portion, ambaye ilimsaidia yeye kuanza kutabiri na pia ikamsaidia yeye kuingia kwenye nafasi ya kazi, kazi kubwa ya kiserikali, akakuwa ni president mzima wa Israel. Leo Bwana amenituma nikwambia kwamba leo ni siku yako ya kuinuliwa, leo ni siku yako ya kuingia katika destiny yako, ni siku ya kuingia katika nafasi ambaye Mungu amekuwekea mbele. Lakini usiingie tu, enda kwa watumishi wa Mungu, piga magoti wakuombee, enda kwa watumishi wa Mungu, toa sadaka zako kwenye madhabahu. Sadaka zinaongea mpenzi mtazamaji, sadaka zinazungumza mpenzi mtazamaji. Weka pale, uwekewe mafuta, kama vile Sauli alitoa sadaka na akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwagiwa mafuta na akakuwa mfalme. Yeye hakuwahi jua kama angewahi kuwa mfalme, lakini kwa sababu alimheshimu mtumishi wa Mungu, Sauli alikuwa ni mfalme. Nimekufundisha siri za mafanikio. Siri ya kwanza nimekuambia, ukitaka kufanikiwa lazima uwe tayari kutumika. Siri ya pili kakwambia ya kwamba ukitaka kufanikiwa lazima uwe na uwezo wa kuwasikiliza watu ambao mnafanya nao kazi, wadogo wako wanakuwaga na tuaidia twingine wenyewe hauna. Siri ya tatu nikasema lazima ya tatu nilisema ya kwamba lazima uheshimu na kuamini watumishi wa Mungu. Na siri ya nne nikasema ya kwamba ili upate mafanikio lazima utoe sadaka zako kwa watumishi wa Mungu ili wakuombee na wakubariki. Mpenzi mtazamaji, nimemaliza kufikia pale, lakini naamini nimezungumza na maisha ya mtu mmoja pale. Uko pale nyumbani hujaokoka, unapenda kuokoka, ningependa urudie maombi haya nyuma yangu, maana siri ya mafanikio kwanza lazima uokoke ndio uanze hii process nyingine. Rudia haya maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, naomba unisamehe dhambi na makosa. Lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo umeokoka, tafuta kanisa uende. Kama uko around hapa Nairobi, unaweza kutembelea katika kanisa letu la Happy Church Kitengela. Tuko pale Kitengela opposite Naivas, next to Naivas Alma Hotel. Tuko pale kila Jumapili. Naitwa mchungaji Evangelist Jimmy Glory. Nimefurahi sana kukuhudumia. Unaweza ukanipata kwenye Facebook at Evangelist Jimmy Glory, kwenye Instagram at Evangelist Jimmy Glory, na pia kama unapenda tuombe na wewe, unaweza ukanipigia simu kwa nambari zangu 0706 310 936, 0706 310 936. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, na Mungu akutende mema, na wacha utembee katika baraka za Mungu, na Mungu akuonekanie. Hii wiki wacha ikuwe ni wiki ya baraka, na nataka tuombee hii wiki na tukuombee unapoanza hii wiki ya kwamba Bwana akubariki na akuinue. Funga macho yako nikuombee unapoanza wiki mzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa huyu ambaye anatazama, Anapoanza wiki yake mpya, namuombea baraka, namuombea hekima na maarifa, namuombea kwamba Mungu utaongoza hatua zake kama vile ambavyo uliongoza hatua za mtumishi wa Mungu Sauli na akaingia katika baraka zake. Mungu muongoze, Mungu muinue, Mungu mbariki na umtende mema, kwa maana wewe ni Mungu wa mema na kwa maana wewe ni Mungu muweza yote. Usimpite unapobariki wengine na unapozuru wengine. Baba, naomba umbariki huyu na umtendee muujiza, na ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimemaliza, na Mungu akubariki sana na uwe na wiki njema. Barikiwa sana. Shalom.